بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Muharram mwaka 1439, katika darsa ya kitabu Talkhisu Sifati Salati Nabii sallallahu alayhi wasallam للعلامة الشيخ محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله تعالى. Tulikuwa tumeanza kufanya taaliqat juu ya mada aliyotaja Sheikh rahimahullah, ma yaqta'u as-salah, vile ambavyo vikipita mbele ya mwenye kuswali hukata swala yake, bimaana ile swala hubatilika na ikambidi aanze tena kuswali. Jana tukataja kiujumla hukumu ya vitu aina tatu vikipita kwa yule mwenye kuswali. Tukataja almar'atu walhimar walkalb alaswad kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Dharr radhiyallahu ta'ala anhu katika Sahih Muslim. Kisha tukataja faida aliyotaja al-Allamatu al-Bassam rahimahullahu ta'ala kuzungumzia hikma ya kwa nini sheria imeweka kuwa hivi vitu vitatu vikipita mbele ya mwenye kuswali hubatilisha swala yake. Na leo biidhnillahi ta'ala tutaingia katika kutaja maneno ya maulama kuhusu suala hili ambalo tulizungumzia, kisha tujaribu kuzungumzia masala ya kuwa je, mtoto wa kike mdogo ambaye hajabaligh, je abatili mwenye kuswali, na masala ya je mwanamke akipita mbele ya mwanamke mwenzake yakata swala au la. قال العلامة ابن باز رحمه الله تعالى، الشيخ ابن باز رحمه الله تعالى سمع: مرور الإنسان بين يدي المصلي لا يقطع الصلاة. Kupita kwa mwanamume mbele ya yule mwenye kuswali. Hapa tuzungumzie hukumu ya uharamu ama kuwa yajuzu. Tushazungumza nyuma kuwa ni haramu mtu kupita mbele ya mwenye kuswali, lakini tuzungumzia kwa mfano imetokea kuwa mwanamume amepita mbele ya mwenye kuswali, la yaqta'u as-salah, haikati ile swala. Kupita kwa mwanamume hakukati swala. Inma yaqta'uha ahadu thalathati ashya ala as-sahih min aqwali al-ulama, kile kinachokata swala ni mojawapo katika vitu hivi vitatu katika kauli sahihi miongoni mwa kauli za wanaovyuoni, na kuna ikhtilaf ndefu sana katika masala haya, wanaovyuoni wamekhtalifiana kwa kauli nyingi, na ambaye hataka kurejelea hizi aqwal aweza kurejelea katika kitabu Fathul Bari Sharh Sahih al-Bukhari لابن Rajab al-Hanbali rahimahullah ta'ala. Kuna Fathul Bari ibn Hajar na Fathul Bari ya Ibn Rajab al-Hanbali rahmatullahi ta'ala alayhi. Qala المرأة البالغة والكلب الأسود خاصة والحمار. Mwanamke ambaye amebaleghe na mbwa mweusi hasa, maana mbwa akiwa si mweusi haikati swala. Mbwa mweusi ambaye ni mweusi moja kwa moja, buhum, hana rangi nyingine, ni nyeusi mwanzo mpaka mwisho. Walhimar, na punda. Qala hakadha jaa ani nabii sallallahu alaihi wasallam, hivi ndivyo ilivyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akataja hadithi ya Abi Dharr tuliyotangulia kuitaja. Thumma qala المقصود أن هذه الثلاثة هي التي تقطع الصلاة على الصحيح من أقوال العلماء. Kwa hivyo makusudio ni kuwa hivi vitu vitatu ni vyenye kukata swala sahihi miongoni mwa aqwal za wanaovyuoni.
Walakin mururu al-insan yunqisu thawabaha fayanbaghi man'uhu min al-mururi idha amkana dhalika, lakini atakayeeleweke kuwa mwanamume kupita mbele ya mwenye kuswali hupunguza ajiri ya ile swala. Kwa hivyo yatakikana kwa mwenye kuswali awe atamzuia mtu asipite mbele yake anaposwali, ikiwa ni imam au munfaridan, ikiwa ni imam au munfaridan. Ama ikiwa ni katika salatu jamaa, tulizungumza hapa kuwa yatosheleza sutra ya imam kwa ni sutra kwa maamuma. Bimaana, kwa mfano mojawapo katika hivi vitu vitatu, kama punda akipita baina ya safu, hukumu ya ile swala itakuwa nini? Naam. Apita kwenye safu, apiti mbele ya imam, apita kwenye safu nyuma. Kwa nini? Lakini si ni punda, si ni punda.
Imamu maadamu kuna subra.
Aha. Je, kama imamu hana sutra?
Ushahidi wa Ibn Abbas.
Barakallahu fik. Hadithi Ibn Abbas radhiallahu anhuma ni ushahidi wa kuwa mojawapo hivi vitu vitatu kikipita baina ya safu, bimaana kikupita baina ya imam na sutra, pia havibatilishi sala. Sasa Ibn Abbas alipita mbele ya safu akiwa juu ya nini? Punda, ama alipitisha punda katika safu. Hii si dalili ya kuwa punda wakati swala, ni kwa sababu sutra, kama angelikuwa amepita mbele kule kwa imam ingebatilisha swala, lakini amepita nyuma katikati ya safu. Kwa hivyo katikati ya safu kipita chochote katika hivi vitatu hakikati swala wala kidhuru ile swala, kwa sababu sutra ya maamuma iko wapi? Iko kule kwa imam. Hili jambo muhimu sana lifahamike. So wako baadhi ya ulama waliotoa istidlali ya kuwa havibatilishi swala, wakatoa hii hadithi ya Ibn Abbas, na wengine wakawarudi kuwa hii ilikuwa ni katikati ya nini? Ya safu, wala sio mbele pale alipoweka sutra yule imam. طيب. وقال العلامة محمد بن إبراهيم آل الشيخ رحمه الله. شيخ محمد بن إبراهيم آل الشيخ ni mwalimu wa Sheikh bin Baz rahmatullahi ta'ala alayhi, ambaye ni jaddi yake al-Allama Salih al Sheikh ambao leo yuko hai, yani mjukuu wake ni mwanachuoni pia mkubwa wa mamlaka rahmatullahi ta'ala alayhi. Nimekumbuka kitu nilipomtaja Sheikh Muhammad bin Ibrahim al Sheikh, kuna faida muhimu sana na hii yawagusa wengi katika wanafunzi. Wacha niisome. Nimemtaja huyu bwana, mmekumbuka. Wacha niwasome faida moja nzuri sana mzungumza. Mmoja katika makadhi alimwandikia haya maneno azungumza Sheikh Saleh al Sheikh mjukuu wake, asema kataba ahad al-qudat ila samahati jaddi الشيخ محمد بن إبراهيم رحمه الله، كتب إليه يسأله عن حكم مسألة عرضت له في القضاء. Kumetokea masala na huyo alikuwa ndio mufti, yeye ndio alikuwa mufti am, kile cheo ambacho dada yake kwa Sheikh bin Baz rahmatullah alayhi, ambao leo yuko Sheikh Abdul Aziz Al Sheikh. Ukisikia ni Al Sheikh ujue ni katika familia ya Imam al-Mujaddid Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah, yani ndio babu yao kule nyuma. Sasa hao wote ni kizazi cha al-Imam al-Mujaddid rahmatullahi ta'ala alayhi. Almuhim, asema mmoja katika makadhi waliandika barua kwa babu yangu huyu tunamtaja, amuuliza suali katika masala ambayo ametokea na yeye ni kadhi, ataka hukumu ili atoe hukumu kwa wale waliokuja kwake yeye kama kadhi. Asema kataba ilayhi yasalu an hukmi mas'ala aradat lahu fi al-qada, فأجابه الشيخ بسطرين. الشيخ محمد بن إبراهيم akamjibu kwa mstari miwili tu, akamwandikia suali lajibiwa kwa mistari miwili. Qala المسألة معروفة في جميع كتب أهل العلم. Haya masala unayouliza wewe yajulikana katika vitabu vyote vya wanaovyuoni.
Lakinnaka kaslanun la tabhath wassalam, lakini wewe mvivu hutaki kufanya bahth. Assalamu alaikum, nenda kafanye bahthi. Kuna wanafunzi sana kwenye WhatsApp, hii mfanyie tarjama, hii mfanyie, nenda kasome, katafute ilmu. Ilmu haipatikani kwenye ma WhatsApp na nini. Utamkuta mtu yuko kwenye WhatsApp, yeye ndio ilmu yake yote. Mimi namkumbuka Sheikh Muhammad Ibrahim, ni faida mzuri sana, nitaiweka hii. Mtu akituma maswali ambayo ni maswali yajulikana tu ya kawaida, nitarusha hii message, nenda kasome, sababu tumekuwa wavivu. Si kila jambo mwanafunzi wauliza. Ami maagul si talib ilm, lakini wewe talib ilm ibhath. Kuna vitabu alhamdulillah viko, nenda katika maktaba fanya bahth. Kuna masala yako sahali sana yamezungumzwa na wanaovyuoni takriban wote katika vitabu vyao vya fiqh, lakini utatuona sisi daiman kila kikubwa na kidogo tutataka kuuliza, na yeye ni talib ilm. Hii hukma iko kwa ami. Ami mtu ambaye hana time, labda yeye si msomi, mtu kwa biashara yake, kin talib ilm. Talib ilm aweza kuuliza swali kama sasa hii masala tukazungumzia kuwa punda akipita katikati ya safu hukumu yake nini, tukatoa hadithi Ibn Abbas radhiallahu anhuma kuwa haibatiliki ile swala ya wale maamuma maadamu wakupita mbele ya imam na sutra yake, baina ya imam na sutra. Mtu mwingine aweza kuuliza, na je mwanamke, na je akiwa punda mweusi, mbwa mweusi amepita? Sasa kama haya, nenda katafute mwenyewe. Ukiambiwa punda habatilishi, si punda katika hao watatu, huwezi kufahamu kuwa sasa hii hukumu itakuwa ni kwa vile vitu vitatu vyote kuwa havibatilishi sala katika masala kama haya. قال العلامة محمد بن إبراهيم آل الشيخ رحمه الله: تبطل الصلاة بمرور المرأة والحمار والكلب الأسود. صلاة بطليك kukupita mwanamke, punda na mbwa mweusi, idha kana imaman au munfaridan, ikiwa ni imam ama munfarid, mtu swali peke yake. Fi salati fardhin au nafil, katika sala ya faradhi au sala ya sunna zote. هذا إذا كان المرور بين المصلي وبين سترته إن كان له سترة. Hapa ni ikiwa yule mmoja katika vitu vitatu vimepita baina ya kusali sutra yake, ikiwa na sutra. Au yadayhi biqadri thalathati adhru' min qadamihi, au akapita mbele yake kiasi cha dhiraa tatu kutoka pale anaposimama, bimaana ile ile sehemu ambayo yafaa iwe nani sutra, akipita pale katikati. Kwa hivyo ukiwa na sutra wakati wa swali, kisha kikapita chochote katika hivi vitatu mbele ya sutra, yani baada ya sutra, haidhuru swala yako. Na ikiwa hakuna sutra kwa mfano, kisha kiasi cha dhiraa tatu, kiasi cha dhiraa tatu kikapita chochote katika hivi vitatu mbele ya zile dhiraa tatu, haidhuru. Lakini kikipita chini ya dhiraa tatu kitakuwa ni chenye kuathiri ile swala na kuibatilisha. وحجة القائلين ببطلان الصلاة من مرور الثلاثة حديث أبي ذر رضي الله تعالى عنه. حجة ya hawa wanaosema kuwa swala yabatilika kwa kupita mojawapo hivi vitatu ni hadithi ya Abi Dharr, wa huwa hujjatun qawiyatun la yadfa'uha shay, yani hujja iliyo na nguvu, hakuna chochote kinachoweza kuzuia hii hujja. Hadith sahih. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: والذين خالفوا أحاديث القطع لم يعارضوها إلا بتضعيف بعضهم. Wale ambao wamekhalifu ahadith zinazozungumzia hivi vinavyokata sala hawakupinga hii hukumu isipokuwa kwa kudhoofisha baadhi yao hizi hadithi. Na hili jambo kulingana nilivyoangalia nikaona wako pia katika aqlaniyun walioingilia katika swala hili wakasema haiwezekani Mtume sallam kufananisha mwanamke na mbwa na punda. Kisha wakatoa hoja ya athar Aisha radhiallahu anha, lakini Aisha kukusudia hicho alichokusudia wao.
Hao watumia akili zao kukataa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na tumeeleza jana hikma ya mwanamke kwa nini wakata swala na punda na mbwa. Utakuta kuwa Mtume sallama hakukusudia kumtweza na kumdharau mwanamke kumtaja katika hivi vitu vitatu, bali makusudio ni mazuri zaidi kuliko vile watu wanavyofikiria. Wallahu musta'an. Kwa hivyo baadhi yao wakadhaifisha. Qala Sheikh al-Islam wa huwa tad'ifu man lam ya'rif al-hadith, ni tadhif kudhaifisha kwa hadith kwa yule mtu ambaye hajui hadith, ndio akaingilia hili jambo na kudhaifisha. Amma hadith Ibn Abbas radhiyallahu anhuma فالمرور بين يدي الصف لا يدل على القطعان. Kupita katikati ya safu si dalili ya kuwa swala ya katika mtu kupita kwa mmoja wapo hivi vitatu katikati ya safu, lianna sutra al-imam sutra liman khalfahu, sababu sutra ya imam ni sutra kwa wale walioko nyuma yake. وقد نقل القاضي عياض الإجماع على ذلك, na tumetaja huko ijma' za wanaovyuoni katika masala haya. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: والصواب أن مرور المرأة والكلب الأسود والحمار بين يدي المصلي دون سترته يقطع الصلاة. Usawa ni kwa kupita kwa mwanamke, mbwa mweusi na punda mbele ya yule mwenye kuswali, yani si nje ya sutra, ndani ya ile sutra itakuwa ni yenye kukata sala. وقال ابن القيم رحمه الله تعالى: صح عنه أنه يقطع صلاته المرأة والحمار والكلب الأسود. Imethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa yenye kukata sala akipita mwanamke au punda au mbwa mweusi. Wathabata dhalika anhu min riwayati Abi Dharr wa Abi Hurairah wa Ibn Abbas wa Abdullah ibn Mughaffal radiyallahu ta'ala anhum. Imethubutu kila mmoja katika masahaba aliyotaja hadithi sualaini. Qala wa mu'aridhu hadhihi alahadith qisman, wanaopinga hizi hadithi kuna watu vigawanyo viwili, au zile adilla ziko vigawanyo viwili. Sahihun ghairu sarih, kuna hadith sahih lakini haziko sarih moja kwa moja katika masala. Wa sarihun ghairu sahih, na zile ambazo ziko wazi kuwa haikati swala si sahih. Fala yutraku al'amalu biha limuaridin hadha sha'nuhu. Kwa hivyo hatuwezi kuacha kutendea kazi hadithi hizi kwa hadithi ambayo yapingana na hadithi hizi ambayo iko katika hali kama hii, sahih ghair sarih ama sarih ghair sahih, kama alivyotaja rahimahullah ta'ala. وقال الإمام الشوكاني رحمه الله: إذا تقرر لك ما أسلفنا عرفت أن الكلب الأسود والمرأة الحائض يقطعان الصلاة. Taja kuwa ukishajua hayo tuliyobainisha, yani ana maneno nyuma ametangulia kuyataja, utafahamu kuwa mbwa mweusi na mwanamke ambaye ashabaleghe hukata swala wakipita mbele. ولم يعارض الأدلة القاضية بذلك معارض إلا ذلك العموم على المذهب الثاني وقد عرفت أنه مرجوح. Na hakuna kilichopingana na hizi ahadith zinazohukumu kwa hukumu hii isipokuwa umum ya ahadith nyingine kama alivyotaja Ibn Qayyim rahmatullah alayhi, sahihu ghair sarih, ambazo haziko wazi katika madhhabi ya pili ambayo ameyataja hapo nyuma. Waqad arafta annahu marjuh, ni qawli marjuh. وقال العلامة ابن عثيمين رحمه الله: المرأة والكلب الأسود والحمار إذا مر واحد منها بين المصلي وبين سترته بطلت الصلاة. Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi sema mwanamke, mbwa mweusi, punda, yoyote katika wakipita mbele yule mwenye kuswali baina yake na sutra yake, sala itabatilika, wa wajaba istinafuha min jadid, na ni wajib ile sala mtu aanze tena upya kuisali, aanze upya kuisali. Walibn al-Mundhir كلام جميل في هذا المبحث يقول رحمه الله: أما حجة من قال يقطع الصلاة الكلب والمرأة والحمار فظاهر خبر عبيد الله بن صامت عن أبي ذر قال، kisha akasema وهو خبر صحيح لا علة له فالقول بظاهره يجب وليس مما يثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا التسليم له وترك أن يحمل على قياس أو نظر. Maneno ya Ibn al-Mundhir rahmatullahi ta'ala alayhi, mwanzo athibitisha hii hadithi na kuwa ni hujja, kisha sema na habari ni sahih, haina illa ndani yake, na kuizungumza kwa dhahiri yake na kuchukua hukumu kwa dhahiri yake ni wajibu, na hakuna chochote kilichothubutu kutoka kwa Mtume sallam isipokuwa ni wajibu juu yetu kujisalimisha na kukubali na kufuata na kuacha kiasi aina yote na nadhari ya mtu yoyote ambaye ana mtizamo yake mbali na haya aliyotaja Mtume sallallahu alayhi wasallam. وقال العلامة الألباني رحمه الله: ووجب القول بأن الصلاة يقطعها الأشياء المذكورة عند عدم السترة، كيوم mtu ana sutra vyote hivi vyakata ya sala. وهو مذهب إمام السنة أحمد بن حنبل رحمه الله، وهو اختيار شيخ الإسلام ابن تيمية تمام المنة. Kwa tumeona kwa kauli hizi za wanawavyoni wote waliozungumza hapa kuwa kauli rajih katika masala haya ni kuwa vitu hivi vitatu vikipita mbele ya mwenye kusali ile swala itabatilika, ikiwa yuwasali kama imam ama munfaridan baina yake na sutra, ama ikiwa kuna sutra baada ya dhiraa tatu, kipita mojawapo hivi vitatu itakuwa ni kubatilisha swala yake. Naona wakati umesonga, nilikuwa tuzungumzie masala hal taqta'u as-saghiratu as-salah am la, kisha na masala ya hal taqta'u al-mar'atu salatu al-mar'a. Wacha hiyo tutakuja kumalizia kesho insha Allah taala, kisha moja kwa moja tuingie katika bahth inayofungamana na nia fi sala, masala inayofungamana nia katika sala. Wallahu musta'an, la hawla wala quwwata illa billah. نكتفي بهذا القدر. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.